Si hapo tunashika hivyo?
Yes.
Sasa Daniel chapter 25 ikimuongelelea inasema ya kwamba atanena maneno yaliyo kinyume na Mungu wa mbinguni na atafanya kazi ingine, shall wear out the saints of the Most High, ya kwamba atawadhoofisha watakatifu wa aliye juu. Hiyo ni kusema kama ni nyakati hizo ni sisi tulikuwa tunaishi, tungekuwa among hao ambao walikuwa wadhoofi.
Juu. Wadhoofishwe.
So hapo ndipo tunasema historia inatupea a account of around 6 million saints ambao waliuawa kwa ajili ya neno. Na hapa tulimalizia tukasema ya kwamba kuna kazi nyingine alifanya. Alifikiria kubadilisha nyakati na majira na pia kubadilisha sheria. Si hizo tulisema?
Mm.
Na tukaambiwa amepewa timeline, and they shall be given unto his hand, ya kwamba hao watakatifu watapeanwa katika mikono yake for a period of 1260 days. Na tukatranslate tukaona ni 1260 years. Si hapo tulifika hapo?
Mm.
So huyu mfalme alikuwa na nguvu sana. Unaweza rudi kwa hiyo timeline, kwa sababu sasa Dark Ages imekick in. Na sasa hapa unaona nimeweka hivyo, ni kusema ya kwamba hapa hakuna mahali neno la Baba yetu linafanya nini? Linasikika. Actually in the history kuna mwaka hapo ambapo the biggest library ambayo ilikuwa wakati huo in the world ilikuwa inaitwa ilikuwa kule Egypt. Ilikuwa inaitwa Alexandria. Naona kama hakuna mtu anakumbuka hiyo, lakini kulikuwa na hiyo library ilichomwa wakati huu. Hiyo library ilikuwa imebeba historia. Ungetaka historia yote ya dunia ungeipata wapi? Na sijui kama nimeinakili mahali, ni vizuri niitaje.
Hapo.
Ilikuwa inaitwa Great Library of Alexandria. Ilikuwa kule Egypt. So in this period ilianza kuchomwa, na tokea hapo tukaweza kuexperience pia ukienda katika historia utafute nyakati za kuchomwa kwa vitabu za Biblia ilikuwa wakati mgani?
Huo.
Tuko na historia kama mara sijui kama ni mbili ama ni tatu. Biblia zilikuwa zinatafutwa zote mahali ziko, zote zinafanya nini? Si mnaona sisi tuko na nafasi mzuri sana. Zinachomwa na kukawa kumewekwa Biblia moja ilikuwa imefungiwa mahali kwa kikingi, kwa kikingi. Swahili nayo saa ingine inakuwa na kingi. Biblia moja inafungiwa hapo na nyororo. Na hapo ndipo sheria ilitoka ya kwamba ukiangalia katika program za kanisa la Kirumi, mstari ambao unasomwa Kenya, mtu ambaye ako Australia, huo mstari hiyo siku ndiye anasoma.
Anasoma.
Kwa nini ilitolewa amri hapa? Ikasemekana ya kwamba baba wa kiroho ndiye ako na authority ya kukuongoza katika njia za baba we. So akikuja akikusomea Mathayo 9 mstari wa 5, hauna ruhusa ya kwenda kutafuta mstari wa 10 ilikuwa inasema ni.
Ni.
So anakusomea alafu anakwambia vile anataka kufanya nini? Kukwambia. Kwa nini? There was scarcity of Bibles, hazikuwa zinapatikana until at one point katika nyakati hizo tukapata ya kwamba ukienda katika historia bado utapata hiyo habari ya kwamba Biblia moja kuinunua ilikuwa inanunuliwa $50,000. Hizo ni pesa ngapi? Wenye wanajua kuconvert dollars. $50,000.
Around 6 million.
It's around 6 million. So kwa hii kanisa yetu ya Ruiru wangapi wangekuwa na Biblia? Mi naona mmoja wao singekuwa nayo.
Five.
Nani anaona kama angekuwa na Biblia? 6 million.
Lakini mbona?
Nimeona kama hakuna mtu ameinua mikono. So sijui kama unaona uharibifu ambao uliingia katika dunia, na that's why inaitwa ni Dark Ages, kwa sababu neno la baba wetu watu wamenyimwa kabisa, hawawezi lipata mahali popote.
Popote.
Hiyo moja ilikuwa imefungiwa mahali. So hizo nyakati zilikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea, watu wakisikika mahali ambao wamekataa kufuata vile kanisa la Kirumi na serikali ya Kirumi imeweza kusema, wanaenda wanatafuta, wanauawa. So the time went on, the time went on, the time went on until the year 1798 AD, ambapo sasa tunakuja, kwa sababu unabii ukitolewa, niliwaambia kwamba lazima perfectly, lazima itafanya nini?
Itatimia.
Itatimia. So the year 1798 kulikuwa na papa ambaye alikuwa kwa kiti wakati huo. Sikumbuki kama ni XX kwa Roman ni namba ngapi?
10.
10. Alikuwa anaitwa Pope Pius 10. Kwa ni kusema ni Pope Pius ndiye alikuwa kwa kiti wakati huo.
Wa 10.
Na nyakati hizo, wakati ambapo sasa watu walikuwa wamechoka na wanasikia hii serikali sasa imefanya nini? Imetuchosha na imeweza kutufinyilia sana.
Imewazoea.
So one general, ni yeye unaona nimekuandikia hapa, alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte. Huyo alitoka kule France na akaenda, na alikuwa kiongozi wa vita, akaenda akashika huyu papa na si wa kumi, VI ni 6. So alikuwa Pope Pius 6. Huyo ndiye alienda akashikwa na akaenda akatupwa. Sijui kama bado uko na map yetu, unaweza tuonyesha mahali Mediterranean Sea iko, kwa sababu in that year 1798, so ukianzia 538 uongezee 1260 itakupea nini? Itakupea 1798. Hiyo ni kusema ya kwamba hapo ikifika huo mwaka lazima huo unabii ungefunguka na lazima ungetimia. So huyo mwaka ndio tunasema ya kwamba alienda na vita, akaenda akashika ule papa na akaweza kumfunga na akampeleka katika ziwa la Mediterranean. Ndio hiyo map tunatafutiwa, lakini najua wale ambao wamekuwa shule juzi juzi wanajua mahali Mediterranean Sea iko. So aliposhikwa hapo, kukawa ya kwamba dunia sasa ama kanisa na serikali zimeweza kuachanishwa. So hiyo nguvu ikakuwa sasa imereduce. That's why tulikuwa tunasema ya kwamba ukienda Middle East utapata ya kwamba watu wako so negative kuhusiana na neno la baba we, kwa sababu ya kanisa hili la Kirumi. Mediterranean Sea iko mahali hapa, ni hii hapa. Zoom kabisa. Zoom. Si unaona Egypt? Egypt hapa juu yake imecover, I think imecover the northern side ya Africa. The northern side ya Africa, hapo ndipo Mediterranean Sea iko. So alikuja akatupwa kwa island moja ambayo ilikuwa huku, na I think alikufia huko. Na kwa wakati huo kukakuwa sasa hakuna habari sasa ya kanisa la Kirumi inafanya nini? Inasikika. So we can talk more and more and more and more and more about the Dark Ages, but sitaki kudwell hapo juu. I have an objective ya sisi tuweze kuelewa, kwa sababu unaweza rudi sasa kule back.
Mediterranean.
Ndio hii imeandikwa vizuri hapa, si umeiona? Hii ndio Mediterranean Sea. So France iko
Sasa turudi kwa hii ingine.
kwa hii ingine ndio tutaona France kwenye the general aliweza kutoka, alikuwa kiongozi wa vita. Ndio hii iko hapa kwa Spain. France iko hapa. So huyo general alitoka kwa hii nchi, na ukumbuke ilikuwa mojawapo ya zile zilikuwa zimekaliwa na kanisa hili la Kirumi na serikali ya Kirumi. So alikuja akapigana vita na akaweza kukuja akamtupa huku kwa one island ambayo ilikuwa kule Mediterranean Sea, na habari zake zikawa zimefanya nini? Unabii wa miaka 1260 ukawa umetimia hii, ukawa umetimia hivyo. So this is to say ya kwamba after here Tuko na another witness ambaye ni John the Revelator. Na ukikumbuka nikikwambia kuhusu kuuliwa kwa mitume, nilikwambia kuhusu huyu Yohana ya kwamba ni yeye peke yake aliweza kubakia peke yake kama hajauawa, kwa sababu hakuwa amekamilisha kazi yake, na kazi yake ndiyo hii tutasoma siku ya leo katika Ufunuo 13. Utatupea picha ya Ufunuo 13. Hiyo picha ya Ufunuo 13. Naye Baba Brenda atatusomea Ufunuo 13 mstari wa kwanza tuende, I think, hadi mstari wa 10. So get this, wakati tuna shift. Habari za baba wetu niliwaambia ya kwamba lazima kukuwe na mashahidi wawili ama watatu. So far tumesoma mashahidi wangapi?
Wawili.
Wawili.
Tumesoma wangapi?
Wawili.
Acha ni rewind the question. Tulisema tukimaliza huu nabii tutakuwa na mashahidi wangapi?
Watatu.
Si tulisema watatu?
Watatu. Yeah.
Mnaniambia yeye bado. Tulisema mashahidi ni watatu. Tuko na Nebukadneza, tulisoma habari zake katika Danieli 2. Tukasema tuko na shahidi wa pili ambaye tumemalizana na yeye ambaye ni Daniel.
Danieli.
Na shahidi wa tatu Yohana wa Ufunuo ambaye ndiye tunaingia kumsoma, kwa sababu huyo mnyama ambaye tutasoma, na nataka sasa uingie hapo usome kuhusu huyu mnyama, kwa sababu tumetoka kwa ule mnyama mwingine.
Yohana.
Bado kwa Yohana wa Ufunuo kuna jambo bado atazidi kutufunulia kuhusu huyu mnyama na kuhusu the papacy ambayo ilikuwa ikiendelea katika Rumi.
Mnyama.
So unaweza tusomea hapo katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Inasema hivi, Ufunuo 13 tunaanza 1. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapawa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake akamtukana Elohim na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie.
Bwana apewe sifa. Tumeandamana. Mmesikia? Tunaambiwa ya kwamba huyu Yohana wa Ufunuo anakuja pia kutupa picha nyingine ya the Papal Rome ama serikali, kanisa la Kirumi ada uongozi wa papa. Na tunaambiwa ya kwamba aliona mnyama. Na tukirudi pale nyuma wakati tulikuwa tunasoma, mnyama tuliona ni nini? Ufalme, si ndio? So aliona mnyama, na kwa huyu mnyama aliona akiwa na vichwa ngapi?
7.
Aliona vichwa 7. Na aliona huyo mnyama akikaa aje? Ngozi yake ilikuwa ya chui.
Chui.
Miguu yake ilikuwa ya dubu, vinywa zake zilikuwa za simba, na katika vichwa zake alikuwa na pembe 10. So, can you relate anything?
Mm.
Eh?
Mm.
What can you relate?
Na hivyo mnyama
Ukisikia huyo mnyama akielezewa, Yohana wa Ufunuo aliona mnyama anakaa hivyo, una relate nini?
ni ule wa Danieli 7.
Unarudi katika Danieli turudi katika wanyama wa Danieli 7. Tumesikia wanyama wa Danieli 7 walikuwa namna hii. Rudi wa kwanza. Tulikuwa na simba, alikuwa na mabawa. Mnyama wa Ufunuo 13 amechukua nini kutoka kwa huu mnyama?
Mdomo.
Kinywa chake ni cha simba.
Simba.
Mnyama wa pili alikuwa dubu. Na mnyama wa Ufunuo 13 amechukua nini hapa?
Miguu.
Miguu ilikuwa ya dubu.
Dubu.
Haya, mnyama wa tatu, mnyama wa tatu alichukua nini hapa? Huyu ni chui. Mnyama wa Ufunuo 13 ako na ngozi yake ni ya chui, ni ya chui, na ako na vichwa 4.
Ya chui.
Kwa hivyo so far tuko na vichwa ngapi?
6.
1 2 3 4 5 6. Tumebakisha moja tumalize mnyama wa Ufunuo 13, si ndio?
Mm.
Haya, enda mnyama wa 4.
Ako na pembe 10.
Ako na pembe 10, na mnyama wa Ufunuo 13
Ako na pembe 10.
ako na pembe 10. Kwa hivyo unaona kama ni kitu moja inanenewa.
Mm.
So what happened? Nikirudi katika mnyama wa Ufunuo 13, Yohana wa Ufunuo akikuja kuona habari hizi, alikuja kuonyesha dini ya Kirumi kwa njia ingine tofauti, kwa sababu alikuja kuionyesha ikiwa imebeba tabia zote za Gentiles. Gentiles wanaitwa mataifa. Tabia zote za mataifa zilionekana kwa mnyama mgani?
Huyo.
Kwa mnyama huu. Kwa sababu ukienda kwa Babeli, si niliwaambia kulikuwa na uabudu wa sanamu tangia mwanzo wa dunia. Alikuja akachukua zote na akaonekana zote ako na.
Ako nazo.
Haya, jambo la pili ambalo linafanya tuone ya kwamba jambo hili Yohana ananenea ni lile lile lineno katika Danieli, ni hapo ambapo tumesoma ya kwamba akimwangalia katika moja ya vichwa zake aliona nini? Kama alikuwa ametiwa jeraha la mauti na jeraha lake likapo.
Mm. Nikapona.
Jeraha la mauti ni hiyo ambayo tumetoka kusoma. Tumesoma kutoka mwaka wa 538 kukuja hadi 1798. Rome was very powerful, extremely powerful.
Powerful.
But in the year 1798 ikarudishwa nguvu zake nini? Chini.
Chini.
Na hapo ndipo hiyo ndio inalinganishwa na iligongwa jeraha la mauti. Lakini Yohana akikuja kuona huyu mnyama anaona lile jeraha limepo. Hiyo ni kusema aje?
Imepona.
Ya kwamba after imepelekwa chini ilirudi tena kuanza kufanya nini?
Kuinuka.
Kuinuka. That's why today tuko na Pope.
Mm.
Na ni wengi sana wamepita, si ndio?
Mm.
After the year 1798, after kukaa, sina muda exact ambao waliweza kukaa, but the papacy ilianza kugain power yake tena, si ndio? Na tumesikia what happened. Ukisoma mstari huo wa mstari wa pili.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Mfano wa chui, miguu ya dubu, kinywa chake ni kinywa kama cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Sasa hapa kuna kitu tena nataka ushike, ya kwamba yule joka akampa kiti chake cha enzi na nini? Na nguvu zake. So what is to say, papacy after imegongwa na ikaenda chini, haikuwa na nguvu ingine ya kuweza kujiinua. There needed someone else akuje hapo Yaweze kuinua.
Kuinua.
Na tumesikia ambaye alimuinua ni joka.
Joka.
Kiingereza inatumia jina dragon. So dragon in this case, kuna watu ambao huwa wanafunza kinyume na kusema ya kwamba hapo ambapo inanenwa kuhusu joka, anasema kuhusu ibilisi ama shetani. But in this case dragon ina refer to the pagan Rome. Si mnakumbuka picha yetu ya pagan Rome? Pagan Rome ni kusema ni serikali ya Kirumi, kwa sababu wakati ule ilikuwa na nguvu, ilikuwa established, ilikuwa na uwezo. Hapo tunaambiwa ilikuwa na authority na power. Ikachukua nguvu zake na authority yake ikapea
Hiyo.
huyu mnyama. Na tunaambiwa after amepewa, tunaambiwa hapa ya kwamba watu wote wakastaajabia huyu mnyama.
Nyama.
That is to say, dunia yote ikaanza kufuata the Papal Rome tokea kwa serikali. Na ukitaka kujua hivyo uangalie leo decision ambazo zinamekiwa na kanisa kupitia kwa upapa zina nguvu sana katika serikali.
Serikali.
Mnajuanga hivyo?
Mm.
I think some years back tulikuwa wakubwa sisi hapa, tulikuwa sisi wakati alikuwa Pope Francis alikuwa amekuja hapa Kenya.
Mm.
Kwa nini hakupelekwa kwa kanisa la Kirumi ambalo liko huku? Alipelekwa wapi? Wakati Pope Francis alikuwa amekuja hapa Kenya, alipokelewa na nani?
President.
Kwani hamko sure? Si alipokelewa na president, na alikuja na power na authority ya serikali.
Eh.
Si mnajua hivyo?
Mm.
Kwa sababu he is a leader wa state na pia dini. State ni gani? Vatican City, si ndio?
Vatican. Yes.
Kuna hako kanchi kadogo kako kule Rumi kanaitwa Vatican City.
Mm.
Huko ni yeye kiongozi, na akikuja kutembea huku hata kuja kwa kanisa,
Nakuja kwa
atapokelewa na serikali.
serikali.
Hiyo ndio tunarudi hapa tunasikia kwamba serikali ya Kirumi ilichukua nguvu zake na powers zake zote ikazipeana kwa huyu mnyama.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So hapa kuna kitu moja sana kuu ya kuangalia, kwa sababu huyu mnyama tunaambiwa ya kwamba sasa ameingia katika mawazo ya kila mtu ambaye hajaandikwa jina lake katika kitabu cha uzima.
Cha uzima.
One thing ya kuthibitisha hivyo, nataka nikuonyeshe kuna some writings ziko kwa catechism, ziko hapo.
Mm.
One of the things ni kuna catechism iko hapo imeandikwa na mtu alikuwa anaitwa German. Haya, hii ni moja. Wakati mmoja wakifanya debates, ukitaka hii inaweza kutumia. Niliwaambia hii saa hii hauwezi ipata. Ilifichwa kwa sababu imebeba mambo mengi sana ya inaitwa The Converts Catechism of Catholic Doctrine. Iliandikwa na huyu mtu ambaye anaitwa Peter German.
Jamani.
So wakati mmoja, kwa sababu si unaenda kuhubiria mtu anakuuliza, yaani wewe Baba Muregi, Tobia, kuna rafiki yako mwingine hapo alikasirika sana ukimwambia habari ya kweli. Anakuuliza, unataka kumaanisha hawa watu wote wako kwa dunia wamepotea, wewe ndio uko kwa njia? Si wanakuulizanga hivyo?
Mm.
What do you think wanakuwa wamekunywa? Wanakuwa wamekunywa nguvu ambazo ziko katika huyu mnyama.
Nyama.
So one of the laws ambazo tulisikia zilichenjiwa na hii serikali na hii kanisa ni gani? Ni ya Sabato. Wakati mmoja wakaenda kuulizwa habari za Sabato, na ukisoma hapo wanaulizwa, hii imetoka kwa hiyo catechism. Wakaulizwa, which is the Sabbath day? Mtu mwenye anasoma anaona answer ni Walijibu vizuri sana wakasema Saturday is the Sabbath day.
Day.
Wakazidi na kuulizwa, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Saturday.
Wakajibu aje?
We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church
The who did what?
in the Council of Laodicea,
In the Council of Laodicea in 336
Si niliwaambia kuhusu these councils. Kulikuwa na Nicene Council, kulikuwa na Laodicean Council. So in the year 336 iliweza kupitishwa katika dunia yote na kanisa hili
Catholic Church
wakapitisha, wakasema aje?
transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Solemnity from Saturday to Sunday.
Lakini kwa sheria ya baba wetu ya nne inasema aje?
Kumbuka siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Ikumbuke siku ya Sabato. Hiyo ni Exodus chapter 20 verse 8. Hapo ndipo tunasoma. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakase.
Siku sita fanya kazi yako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Fanya kazi yote. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe mwenyewe
Wewe wala mjakazi wako wala ng'ombe wako.
na kila kitu iko kwako. Kwa nini? Kwa sababu kwa siku sita Bwana
Kwa kuwa
Bwana aliumba mbingu
aliumba
mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ya saba
Akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo akaibariki siku ya saba akaitakasa.
akaibariki, akaitakasa.
So this day is very solemn. Solemn ni kusema baba wetu alipumzika, akaichagua na akaitaka.
Akaitakasa.
So hiyo siku ni ya kipekee. Who can change that? Kama baba wetu amesema this is what I have chosen, nani anaweza sema no, we have chosen this? Ni nani? But hapa tunakuja tunasikia huyu alikuja akasema ya kwamba wao wenyewe ni wao walitransfer the solemnity of Saturday to, wakabadilisha siku ya baba wetu. Next, why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Walijibu aje?
The church substituted Sunday for Saturday because Messiah rose.
Sunday for Saturday because Christ
Nataka sasa uone the mix of things.
rose from
Walisema ya kwamba sababu yao, unasikia baba wetu alikuwa ameweka sabato kwa sababu gani? Na kuna watu wanalala, mimi nashtuka. Baba wetu hapo mahali ambapo tumesoma katika Exodus aliweka sabato ionyeshe nini?
Kumbukumbu
Si ni kumbukumbu ya vile aliumba mbingu na dunia.
na dunia.
na dunia.
Haya, lakini wao wakakuja wakaona hiyo haitoshi, tumeibadilisha kwa nini?
Because Messiah rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday.
Christ rose from the dead on Sunday, and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday.
Hapo ni mamlaka gani ya Biblia imewekwa hapo? Ni vijisababu zimetafutwa mahali pengine zikakuwa hapo, kwa sababu one, did Messiah rose on Sunday? Si tulifunzwa hapa siku ingine? Haya, so hivi ni vijisababu. By what authority did the church substitute Sunday for Saturday? Wakajibu aje?
The church substituted Sunday for Saturday by the of the divine power which Jesus Christ
The church substituted Sunday for Saturday by pretense of the divine power which Jesus Christ bestowed upon them.
Hiyo ni kusema aje? Ya kwamba wao, na ukisikiza hata leo ndio wanajitanga kanisa takatifu la Kirumi.
Kirumi.
So hapa wanasema ya kwamba walisubstitute kulingana na nguvu za kibinguni ambazo walipewa na Mwokozi wetu zikawekwa katika kanisa la. Could that be true? It's a total false, kwa sababu Biblia bado leo imesimama na bado inasema ya kwamba imesimamia sikukuu ya Sabato. So huyu mnyama, baadhi ya mambo haya akawa sasa ndiye anafanya nini?
Ana endeleza.
Anaendeleza. Na tunaambiwa hapo ya kwamba Bado hapo 13 tukikuja hapo tulikuwa tunasema ya kwamba the whole world, the whole world. Hiyo si nimewapea moja.
Mm.
Ni gani ingine unaweza fuata hapo? Juu sijui kama niko na hiyo nini. Hebu kuna writing ingine? Kuna any other writing ya catechism?
Mm. Ah.
Mm.
Oh.
Mtu
Ni hiyo tu.
Bado kuna ingine nimesoma katika hiyo catechism ambayo huwa inasema ya kwamba, kwa nini inataka kupotea na imepotea?
Hebu irudi.
Tuendelee, si ndio?
Mm.
Lakini naweza kuja nayo next time. Lakini imekuja. So hii debate ikiendelea, kuna jambo waliulizwa hapo, wakaulizwa watasema aje? Baba John, mwambie achunge kiti. Achunge kiti. Si ndio? So waliulizwa kwa sababu kuna Protestant churches. Mkikumbuka kuna wakati kulikuwa na Reformation, si niliwakumbusha mtu alikuwa anaitwa Martin Luther King, na anajulikana sana kwa kuleta Reformation katika dunia, kwa sababu wakati Biblia ilikuwa imefungwa moja, yeye alikuwa mwanzilishi wa kuleta Reformation ya kumake sure ya kwamba Biblia zimerudishwa na zimeenezwa katika dunia.
Mm. Dunia.
Wakaulizwa, kwa sababu Protestants huwa wanapigana na nyinyi sana, tofauti yenu na wao ni gani? You can guess the answer. The answer was, sijui kama nitasema crazy, kwa sababu waliwaambia wachaneni na Protestant churches, kwa sababu Protestant churches wanaendaga na huku wakitupiga na wanasema ya kwamba wanafuata Biblia.
Biblia.
Si hivyo ndivyo kunaendaga?
Mm.
Zinaitangwa kanisa za kiroho, si ndio?
Mm.
Katika hizo kanisa wanasemanga wachana wale, huko tulitoka kwa sababu sisi hatuko kwa mtaratara kama wa.
Wow.
Hiyo ndio vita inakuanga. Lakini the Roman Catholic Church walijibu wakawaambia, wanasemanga wanaongozwa na Biblia, lakini siku yao ya ibada ni gani? Na Sunday haikukuja kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa kanisa la Kirumi. That was a very fair answer. Na it's very fair answer kwa sababu waliwaambia wacheni kuendaga mkitupi, kwa sababu kama mnafuata Biblia, kwa sababu bado kwa hiyo catechism na nitatumia Jega ndio aweze kuwasambazia, si ndio?
Mkitupiga. Mm.
Nitamtumia watumie. Ukisoma ni kamrefu lakini kakona a lot of information. Wakisema mahali fulani walikuwa wakisema sisi tunajua jamii moja katika hii dunia ambayo iko mahali katika hii dunia na nika community kadogo sana, na walikuwa wakikaita Judaisms, na wakasema hao tabia zao ni tofauti sana na hawa watu wengine wa mataifa,
Mataifa.
kwa sababu hao huwa wanashika Sabato, Lord Supper wanaikumbuka katika tarehe ya 14, na wanataja mambo kadhaa hapo. Wanasema hao ndio wanafuata Biblia,
Biblia.
lakini Protestant churches kuclaim ya kwamba wao wanafuata Biblia ni uongo,
Ni uongo.
na si ni ukweli hapo?
Mm.
That's a fair truth ya kwamba hawafai kupiga huyo. Na tukifika Ufunuo 17 bado tutatoa a point ya kuonyesha hayo makanisa yote, hata wakipiga huyo, Ufunuo inamuita ya kwamba huo ni
Mama yao.
mama yao. Tutakuja kuona kwa sababu tutakuja kuona mambo hayo, si ndio?
Eh.
So Ufunuo 13 inasema hivi. Kuna jambo hapa, na ukumbuke ikimalizia mstari wa 9 imesema aliye na sikio afanye nini?
Asikie.
Mnaona kama tunafaa kurehemiwa na baba yetu tukuwe na masikio tusikie, kwa sababu huu ni mnyama hatari sana, kwa sababu tumesikia ati dunia yote ilianza kustaajabu kwa sababu ya huu mnyama.
Mm.
Na kuna maneno imenenwa hapa, wanasema ya kwamba Sawa? Mstari wa 4, tusomee mstari wa 4. Usikie vile mataifa walikuwa wanauliza.
Mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema,
Wakasujudu huyu mnyama wakisema,
ni nani afananaye na mnyama huyu?
ni nani anayefanana na mnyama gani? Na tukisema huyu mnyama tunasemea nini?
Huyu
Ufalme.
Haya, na haya, huyu mnyama Ufunuo 13.
kipapa.
Ni uongozi wa kipapa, ni Papal Rome.
Oh, papa.
Hiyo ingine ilikuwa inaitwa Pagan Rome.
Paga.
Paga.
Na Pagan Rome ndio ilipea Papal Rome
Mamlaka.
power and authority. That was inaitangwa historia ya power transaction.
Mm.
Ilifanyika mwaka wa 400 AD. Si hiyo niliwaambia, mtu ako na notes akienda kwa hiyo century atapata nimempea hiyo hapo ya kwamba it was transferred to the church, ya kwamba kiongozi wake ataitwa Papa na atakuwa na ofisi yake Vatican City.
Mm. Vatican.
So hapo unasikia vile watu wanaanza kuuliza ati ni nani? Unajua hao ni watu wanadhihaki baba wetu.
Mm.
Ni nani anafanana na nani?
Mnyama huyu.
Na huu mnyama. Endelea.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani anaweza kufanya vita na mnyama gani?
Huyu.
Unasikia vile mataifa wanauliza na wanasujudia huyu mnyama.
Mm.
Na kumsujudia, let's get this point. Kumsujudia ni kufuata mambo ambayo yanatoka katika kinywa cha, na katika kinywa chake, mstari wa 5 inasema ni nini kilikuwa kikitoka katika kinywa chake?
Chake.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
Alipewa kinywa ya kunena maneno makuu ya kukufuru. Those are inaitwa aje kwa Kiingereza? Blasphemy.
blasphemy.
Blasphemy. Nani anaweza tupea a good definition ya blasphemy? Mtu akiambiwa ni blasphemous.
Ana
Baba Zak.
Mi naweza sema ni kama kunyorosha.
Yeah. Ni mtu anasema vile yeye hayuko.
mnyororo. Oh.
Unaona?
Mm.
Ni mtu ni mundu hana aranyũrũria ithe witũ e harĩa arĩ. Sababu anasema ya kwamba anahubiri habari za baba we, lakini akitafutwa tafutwa anapatikana na si mtu mzuri, na si mtu anapeana habari hizo, anasema anapea.
Za baba yetu. Mtu mzuri. Napeana.
Sijui kama unaona hatari. Sijui kama umeona unaweza kuwa hapa na unahesabiwa unasujudu mnyama.
Mm.
I had a yes answer, si ndio? Inaweza happen hivyo kwa sababu tumeambiwa ni nani wanafuata huyu mnyama. Ukisoma hapo, lakini kwanza endelea hapo ndio nimalize. Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kukufuru baba wetu wa mbinguni.
Wa mbinguni.
So alikufuru baba wetu kwa njia gani? Soma hapo hapo.
Hapo hapo ikimalizia kwanza hapo 5 ikasema, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Miezi 42, si ni na pale. Tunakumbuka na pale 42 months. How many days are those? See, that is, hebu tupe huyu mnyama sijui kama ni kuna picha nimeweza kuelezea hapo somewhere else hapo. 42 months, hii ni kupitia kwa sababu tulikuwa tumepitia, si ndio?
Mm.
Ina transfer tu siku 1260 kwa sababu 1 month ni 30 days. Si hii yote tulisoma?
Mm.
Therefore 42 months ni 42 times 30 days inatupea.
1260 days.
That's why tunakuja na conclusion ya kwamba mnyama ambaye ananenwa katika Danieli ni huyo huyo mnyama ambaye amekuja kunenwa na Yohana wa Ufunuo.
Ufunuo.
So si hiyo tumemaliza.
Mm.
So we continue hapo mstari wa 5, 6.
Wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Elohim.
Wacha usikie sasa. Akafunua kinywa chake, huyo mnyama ni the same, ni vile wachoraji ni different. Bado ni huyo wa zamani.
Akafunua kinywa chake afanye nini?
Amtukane Elohim,
Amtukane baba we.
Baba wetu.
Na tumesikia kumtukana ni kwa njia gani? Baba wetu amesema hivi na yeye anasema, lakini bado anaambia watu, mimi bado nawapeleka kwa nani?
Hivi. Kwa baba yetu.
Mfano moja wa mambo ambayo yanaendelea katika dunia. Dunia leo kwa njia moja ambayo imeweza kusujudia huyu mnyama ni kupitia tumaini ambalo limewekwa katika mioyo ya wako.
Yeah.
Na tumaini gani?
Kwenda mbinguni.
Ya kwamba sisi mwisho mwisho kwetu ni wapi?
Mbinguni.
Kuna mtu tulikuwa tunaongea na yeye wakati nilimhubiria hiyo habari sana, alianza kukaa ni kama ananidhirikia. So tukikutana kila wakati alikuwa ananiambia gwitũ kwega kwega no kũrĩa curĩrĩ. Kila time tukiongea ananiambia gwitũ kwega kwega no kũ no kũrĩa curĩrĩ.
No
Ngamwĩra we curĩrĩ ndũkamĩona. So that is another way. Doctrines ambazo zimetoka kwa huyu mnyama wakati mtu anazifuata, kwa sababu kuna mstari hapa na uniangalilie, kwa sababu tumeambiwa ni wanane. Hebu soma.
na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu,
Watamsujudu wagani?
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo,
Ya kwamba wale watu ambao watasujudia huyu mnyama ni wale ambao majina yao hayajanakiliwa katika kile kitabu cha uzima cha Bwana.
Cha Bwana.
Sasa wewe, swali ni kwako sasa. Listi ikisomwa leo, malaika kule juu mbinguni akifungua listi, umeandikwa? Usinijibu, si ndio? Si ndio ni yako?
Mm.
Umejiuliza na hapo. Kwa sababu kama jina haijaandikwa hapo, hautaondokea huyu mnyama.
Mm.
Lazima utafuata. Lazima utamsujudia. Lazima kila kitu ambacho atafunua kinywa chake kusema, lazima utafuata.
Tafuata.
Na sasa tukirudi hapo, tunasikia hapo mstari wa 5 anasema atafunua kinywa chake kutukana baba we
Baba yetu.
na nini ingine?
na kulitukana jina lake.
Pia atatukana jina la nani? Ni kwa njia gani? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, soma hapo haraka haraka. Mathayo 15 mstari wa 9.
Mathayo 15 mstari wa 9 inasema hivi:
Masihi alisema haya.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya kwamba hao watu wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho ambao ni maagizo ya wanadamu.
Maagizo ya wanadamu.
Kuna mahali kwingine katika hiyo Mathayo ambapo anawaambia ya kwamba msimuite mtu yeyote baba. Nani anakumbuka the very verse? Ikikosa mnaingia hapo fasta fasta mnaitafuta. Ni katika Mathayo. Alikuwa anawaambia kwamba msimuite mtu yeyote baba hapa duniani, kwa sababu baba yenu ni mmoja aliye kule juu mbingu.
Mbinguni.
Haya, papa anaitwa aje katika dunia?
23:9.
23 verse 9. Nilikuwa najua ni verse 9, ndio sikuwa najua. Una confuse chapter hapo.
23.
23:9
23 mstari wa 9. Masihi alisema hivi.
inasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ati msimuite mtu baba hapa duniani kwa sababu baba yenu ni mmoja aliye wapi?
Mmoja. Mbinguni.
Hapo sijaambia watoto wasiende kuita baba zao baba. Huyo ni katika hali ya uzazi, si ndio?
Mm.
Lakini katika hali ya kutumikia baba wetu, mjue huyu Bishop of Rome anaitwa nani?
Papa.
Papa. Papa ni kusema nini?
Father.
Anaitangwa Baba Mtakatifu. Na ukienda uangalie, si hata kuna video mingi sana zinaeneanga vile huwa anaangaliwa.
Mm.
Mnajua kuna wakati I think ni on Christmas, mnajua anabebangwa na watu, anabebangwa na watu na kitu imetengenezwa inakaa Paris, anakalia kiti hapo juu, watu wanafanya nini?
Oh. Ambeba.
Na wakati anapelekwa hivyo, kuna kitu watu huwa waking'ang'ana na uwai angalia sana hapo mahali huwa anapitia, Watu wanakujanga na wanakuja na watoto wao wakitazamia jambo moja, ya kwamba wakati papa atakuwa akipita ataguza mtoto wa, na wanaamini ya kwamba akiguzwa hivyo amebariki.
Mtoto wake amebarikiwa.
Sijui kama kuna mtu amewahi tazama hiyo nini. Unakuta watu huwa wanang'ang'ana sana, na most of the time utapata amechukua mtoto at every occasion, mahali ameenda utaona amechukua katoto na mama yake na baba yake wanafurahia sana. Lakini tuko hapa kwa alipofungua kinywa chake alipewa uwezo wa kulitukana jina la nani? Akasema ya kwamba yeye ndiye Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini hilo jina ni la nani? Si ni la baba wetu ambaye sisi husema huyo ndiye baba yetu. Si hata katika ombi lake, katika ombi ambalo Masihi alikuwa akifunza katika Mathayo 6, alimuita aje?
Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye juu mbinguni.
Mbinguni.
Na katika maandiko mengi sana ameitwa Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Huyu akakuja akasema mimi ndio.
Baba.
Baba.
Haya, hiyo ingine ambayo alikuwa na uwezo wa kufanya.
Na maskani yake.
Pia maskani ya baba wetu, maskani ya baba wetu ni wapi? Si ni kule juu mbinguni.
Mbinguni.
Akapewa uwezo ya kwamba bado atatukana maskani ya nani?
Baba.
Kwa njia gani? Kuna jambo nilikuwa nimewaambia hapa ya kwamba aliintroduce katika dini ya kwamba anawaambia ya kwamba mtu akiaga tunamfanyia maombezi mpaka afike wapi? Yeye anasema ya kwamba makao ya baba wetu, kwa sababu ukisoma ni nani wanakaa katika makao ya baba wetu? Baba wetu ambaye ni mtakatifu, mwana wake Masihi Yeshua bado ni mtakatifu, na malaika zake, na bado wananeno katika Biblia na kuambiwa ya kwamba hawa ni watakatifu.
Takatifu.
Na ukisoma katika Yuda, hebu soma mstari wa 17. Yuda 1 mstari wa 17, tuone wakati Yuda alikuwa hebu soma hapo nisikie ni Enoch. Enoch alisema kuhusu kurudi kwa Mwokozi wetu, na kuna watu ambao akiona na akionyeshwa, alionyeshwa watakuja na akina nani. Ndio tusikie wakati huyu mnyama ambao mataifa wanasema ya kwamba ni mkuu sana katika dunia, wakati wanatoa habari na kusema ya kwamba wafu wao wanaombewa wapelekwe juu mbinguni, huko makao ambayo ni matakatifu, ni nani walionekana wakitoka wakati wa kurudi kwa pili kwa Mwokozi? 17 ama 19.
10
Ate uguo noguo Enoch ũrĩa wa rũciaro rwa mũgwanja kuma Adamu.
kumi na
Hauioni?
sio 17,
Ni hapo 14.
14 inasema hivi: Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema,
Ine. Ali Enoch ambaye tunaambua ni wa seventh generation from Adam, tunaambua ya kwamba alitoa maneno ya unabii kuhusu hao watakatifu, akasema vipi?
angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
Angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu na maelfu.
Maelfu.
Kuna mahali umesikia watu wafu ati walikuja pamoja na Mwokozi?
Ingine
Sasa si ukimbie pale nini? John chapter 5 verse 28. Tusikie wale watu ambao huyu anasema ya kwamba wameaga. Na si mliona ingine ilifanywa ni lini? Requiem Mass ambayo ilifanywa kubwa sana juzi hapa, imekuwa tatanishi sana katika nchi yetu kule Olkarau. Si mnajua hiyo?
Eh.
Thursday. Si alikuwa anafanyiwa inaitwa Requiem Mass. Tutakuja kuona katika Ufunuo 17, tutakuja kuona hayo mambo ni ya aina gani. Si wewe unasikia tu amesema mimi nimeenda misa, si ndio? What do you think that hiyo ni ibada ya aina gani, inafanyiwa nini? Kwa sababu kila mtu akikufa lazima afanyiwe nini?
Ndio.
Hiyo ibada. Ndiposa aweze kupelekwa wapi? Wacha tusikie. Mtu akiaga. Si unajua watu wengi sana wameaga. Wakati wa kurudi kwa Mwokozi watatoka mbinguni ama watatoka wapi? John 5:28-29.
Msistaajabie maneno hayo,
Haya alikuwa maneno ya Masihi.
Akiambia watu ambao walikuwa wakimtazama, akawaambia msistaajabie maneno haya. Kwa nini?
Kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
Saa yaja ambayo watu wote, umesikia nani na nani? Umesikia yule ambaye ni mtakatifu. Nani alikufa akiwa mtakatifu mmoja? Hata Musa ambaye alizikwa na baba wetu alienda mbinguni?
Hata ungedownload hiyo Bible, download hii hapo.
Huh?
Download hiyo Bible hapo.
Hata ni nani mwingine?
Tazama wameweka huko.
Noa alipelekwa mbinguni? Watu wote ambao ni watakatifu, Samueli, hao wote, Ayubu, tunaambiwa wote. Kusema wote ni kusema tangia watu walianza kukufa, hao wote ambao wamekufa, na sisi ni washahidi. Wakati tunaendanga pale, tunamwekanga hivi ama tunamwekanga hivi? Mama zako hiyo kilini inapandanga huku ama inaendanga huku?
Chini.
Inaenda huku.
Mm.
Then where is the mystery again comes from, ya kwamba mumemweka huku lakini atatoka. Unaona the wonders hapo, anasema msistaajabie kwa sababu saa inakuja wale wote walio katika kaburi watasikia sauti yake.
Mm.
Wafanye nini?
nao watatoka,
Watatoka.
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima
Wale waliofanya mema wako kaburini, si ndio? Hawa ambao tunataja ambao walikuwa wema wako wapi?
kaburini,
Na tunaambiwa hata wao wanalala hapo wangojee siku ya Bwana. Watatoka kaburini wafanye nini?
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Na wale waliotenda mabaya bado wanangoja ufufuo wao. Kutoka wapi?
Kaburini.
Danieli 12 mstari wa pili.
Danieli ni 12 mstari wa 2 inasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
Mstari wa pili. Wengi wa hao wamelala wapi?
Katika mavumbi ya nchi
Mbinguni. Wamelala katika mavumbi ya nchi. Watafanya nini?
wataamka.
Wataamka. Hata usipitishe hapo, nataka tu ushike hilo neno. Kwa nini tunasema hivyo? Wakati huyu mnyama anafungua kinywa chake, anatukana maskani ya Mungu wetu wa mbinguni na kusema yasiyo ya kweli kuhusu maskani ya Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu tunaambiwa kule juu mbinguni kiti chake cha enzi kimezungukwa na utakatifu.
Na utakatifu.
I think ni katika Zaburi 115. Ati igũrũ rĩa ũrĩa nene rĩa mwene hinya na yothe nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Si mnitafutie hilo andiko hapo.
Zaburi 115 mstari wa 16
115 16, ni 16.
nasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana,
Mbingu ni mbingu za nani?
Za Bwana.
mbali nchi amewapa wanadamu.
Nchi ndiye alipea wanadamu, lakini huyu mnyama anafungua kinywa chake anasema hawa wafu wanaenda wapi? Mbinguni. Wa mwisho ambao anatukana hapo ndio nimalize, katika Ufunuo 13. Si hiyo imeeleweka ya kwamba maskani ya Bwana kutukanwa ni wakati huyu mnyama huwa anatoa maelezo ya kwamba wafu na watu ambao wanaaga kuna uwezo wa kuwapeleka wapi? Haiwezekani. Ukiaga, maandiko inasema ya kwamba uende usome Zaburi 146 verse 4, ati hiyo wakati hau mundu eragwo ati ndagĩka-inĩ ciake cia mwico, ati wakati pumzi imekutoka huwa unarudi katika mavu, na hapo ndipo ulitoka. Ati na kutoka siku hiyo hauwezi kumbuka kitu kwa sababu umelala katika kaburi. Nini ingine aliweza kutukana?
Nao wakaao mbinguni.
Pia akaweza kutukana wale ambao wanakaa mbinguni. Sijui kama unaona upana wa haya mambo. Kutukana wale ambao wakaao mbinguni, kuna mambo mengi sana aliweza kutenda. Mojawapo ni wakati alileta ubatizo ambao ni wa uongo. Si mnakumbuka the infant baptism ambao ni ya uongo, ambayo iliondoa repentance kwa watu. Huyo mnyama alianza kusema ya kwamba Majina ya malaika anayachukua, anayaweka kwa na it's very little. Kama kuna mtu ambaye amekuwa kwa historia ya hii kanisa, baba yangu alikuwa wa huko ndani pale katikati, na ananiambianga ya kwamba kwa sababu nilibatizwa kule, jina langu alinunua shilingi sijui kama ni 40 ama ni 20. Sikumbukangi vizuri.
40 bob.
Ni 40 ama 20 bob. Kununua jina langu ndiposa nibati, ndiposa hata siitajangi unless sasa juu iko kwa ID. Juu vile alinipea hiyo story nilisikia ni mbaya sana. Ati niliitwa Peter kwa sababu nimebatizwa after Mtume Peter, lakini jina langu ni kununuliwa limefanya nini?
No.
Tukikuja kwa Ufunuo 17 utakuta kwa, si unakumbuka na pale kuna senja nilikwambia walianza sale of indulgences. Kanisa lilipata pesa sana kupitia hiyo njia. So hapa alianza kuuza hata majina ya malaika. Ni malaika mgani unajua katika Biblia ametajwa jina lake?
Gabriel.
Gabriel.
Gabriel. Alianza kuuza hadi hayo majina kwa sababu anasema umebatizwa, lakini umebatizwa kwa jina la nani?
Malaika Gabriel.
Unajua anachukuanga huto tu majina tuzuri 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 tuzuri, analeta, wewe unakuja unafuata wapi?
Mm.
Hapo.
So sijui kama unaona hali ya udanganyifu ambayo imefuata huyu mnyama. Na kwa sababu nimemalizia hapo, dakika zangu exactly zimeishia hapo. When we come next, tutakuja kumjua zaidi. Najua kuna kitu moja huwa inachanganya watu sana. Hata wakati tulikuwa shule, nilikuwa admission, nikiwa high school, nilikuwa admission 4683. Hiyo ni kusema mimi nilikuwa mtu wa
Pakistan.
4683 kuingia katika shule gani?
Yeah.
Sasa katika hiyo mwaka yetu kuna mtu alipewa admission 4666. So after amesoma term moja akaona ana fail, kwa sababu wale walikuwa na fail walikuwa wanaachwa shule, tukienda home wanaachwa shule.
Mm.
Mzazi wake alikuja next term akasema, mimi nataka hii admission ifanye nini?
Ichenjiwe.
Kwa nini? Hii iko na ushetani, na ndiposa mtoto wangu anafanya nini?
666.
Anafeel.
Maybe kuna wamoja wetu hapa they have fallen on that
Mungu.
whatever whatever 666. Ati akiona gari KAD 666F anasema huyo ni Illuminati.
Eh?
Si ndivyo watu wana, see that's the narrative iko huku.
Eh.
Lakini tutakuja kuona kwa sababu in our next class tutakuja kuona akiwa identified, kwa sababu that number ni namba hadi imeleta utatanishi mwingi sana katika kanisa. But back in the year 2000, hiyo tutakuja kusoma. Inaitwa Mark of the Beast, kwa sababu tukisoma hapa utasikia huyo mnyama ambaye tumesoma hapo ako na hizo characteristics.
Mark of the beast.
Tunaambiwa katika Biblia ya kwamba hiyo mark ambayo amewekwa ni namba ya mwanadamu. Unajua tukiwa high school mambo yalikuwa mengi sana. Ndio unakuta kijana mwingine juu ni don't care amejiandika hapa 6 6.
Six, six.
Hakuna mtu atamuguza.
Hmm.
Juu anaona huyu ni huyu
Illuminati.
Shaitani.
ameingia Illuminati huyu. Si hiyo namba iko associated na mambo mingi sana. Na maybe nasema hivyo nikiwa very sure ya kwamba hata watoto wetu wanaweza kuwa wako captured in that narrative, ama hata wazazi wetu wengine, si ni kweli? Unakuta hata yeye hananga assurity. Kuna hii wakati tumekuwa na huduma namba, ukiwa unasikia mtu akikupigia simu anakuuliza umechukua, anataka kuconfirm juu hajui kama hii ndio nini
Kweli.
Namba.
namba ambayo inaambiwa ya kwamba watu watawekwa, na hataki kuwekwa akose uzi.
Watawekwa uzima.
Si unaona the narratives? So nilikuwa nawapea jambo moja ambalo lilifanyika the year 2000.
Mm.
Wakati simu zilianza kukuja, watu ambao walikuwa ni wamasihi wakati huo, tunapoanza historia na tunaambiwa ya kwamba wengi sana walikataa, Hawakuwa wanakubali kuchukua simu, ati akae na simu. Kwa nini?
Mm.
Inaweza kuwa hiyo ndio ile namba.
Hiyo namba.
Wengine wakati bank si zilianza kuleta hizi ATM cards,
Mm.
yani hizi vitu za kuleta the inaitwa cashless. Hiyo lazima niseme polepole, cashless society.
Cashless. Less. Mm.
Wamasihi wengi sana walianza kukua, wanarudi nyuma, wanasema, "Hey, labda hii ni nini? No kweno nĩyo namba hihi na tutiramenya twikirwo tuto tutakuja kuona."
Tutoe.
Hata hiyo wakati kuna watu walitoka na mafundisho, sababu mimi na mama zake tulikuwa simu zikija,
Yes. I think you are in a very better position ya kutupea hiyo.
simu zikija, kulikuwa watu walitengeneza mafundisho makubwa sana juu against hii mobile phones, na wakawa kwamba wanasema kwamba kama uko na hiyo simu basi wewe sio wa imani. Na ninakumbuka yule pale tulikuwa na ndugu mmoja ndiye alinunua ile Motorola. He was the first person to buy Motorola. Mama zake unakumbuka. Na wakati alikuwa yeye alikuwa na amenunulia mke wake, na yeye akawa tuko kwa mkutano kanisani, eh. Sasa yeye kwa sababu hakuwa na hiyo, alikuwa anaenda anapigia bibi mke wake, anaambia mke wake ampigie, si inalia, ikilia watu wanainama namna gani? Naye wakati huo yeye anakuwa very proud, anatoka kwamba amepigiwa nini, lakini hakuwa anaelewa kwamba watu walikuwa hawaita,
Simu.
Hawaitaki.
lakini baadaye watu walielewa na sasa watu wakaanza kuiembrace.